Mada ya pili imefika. Mimi tunazungumzia nini?
Leo tunazungumzia matumizi ya pesa kipindi cha sikukuu ya Christmas. Je, yanakuwaje? Yanazidi kiwango? Binadamu wanatumia sana pesa au wanaacha kutumia sana au inakuwaje?
Sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Yaani tunapoelekea mwisho wa mwaka. Tumesema tu Christmas lakini tunamaanisha December kuingia January. Ndio wakati ambapo watu wanajiachia, watu wanasafiri sana.
Sana. Magari yanasafirisha watu sana, watu wanaenda sana mikoani.
Lakini Januari ikifika mwisho wa Januari, Februari watu tumechoka.
Na tumenuna.
Hatuna hela. Sasa tukasema hebu tuidadavue mada, inakuwaje, matumizi yanakuwaje, inaenda kwenye kwenye nini, wamejipanga vipi wa Tanzania? Je, watu wana tamaduni labda kufanya vacation, enda likizo nyumbani, wameweka budget, je nini? Tunaongea mpango wako wa Christmas na mwaka mpya. Yaani huu msimu wa mwisho wa mwaka ukoje?
Kwa mimi upo kawaida.
Siku yote unaweza ukaamua kufanya sikukuu nyumbani kwako na na familia yako, sio mpaka iwe sikukuu.
Unanunuliwa nguo mpya siku ya sikukuu? Mama anakununulia? Kwa hiyo
Hii sikukuu ya Christmas umeshanunuliwa?
Mimi nafikiri kwamba kutumia, unaweza kutumia muda wote, sio lazima iwe ifike mwezi wa 12 wakati wa Krismasi, wakati wa mwaka mpya. Kama mtu umeamua kutumia unatumia.
Mimi mpango wangu wa budget wa Christmas napanga kutafuta ada za watoto, kwamba itakapofika Januari watoto wangu waweze kwenda shule.
Mwisho wa mwaka nimejipanga tu ni jinsi gani niweze kuandaa watoto wangu uniform za shule, ada za shule, ni jinsi gani watajipanga upya kwenda shule kwa sababu wanaingia darasa jipya.
Watanzania wengi tumekuwa na kasumba kwamba mwezi wa 12 ndio muda wa kutumia pesa. Wengi tunajipanga mpaka mwezi wa 12 tunatumia. Sasa unakuta ule mwezi wa 12 tunafanya mambo ya kijinga badala ya kufanya mambo ya maana. Ule mwezi unatakiwa unakaa unapumzika na familia yako na ndugu, mnakaa mnatulia.
Mimi nadhani kila siku ni Christmas na kila siku ni sikukuu, kwa sababu siku aliyoweka Mungu duniani, wewe mwenyewe ukabahatika kuvuka kuiona ukapata kibali cha kuona ile siku, ile ni sikukuu pia.
tukiwa naendelea na mada sasa, tuone Bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Katuni.
Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95.
Kibinadamu kuna umuhimu wa siku zingine kusema, au sio brother, kwamba yes, hii ni Eid el-Fitri, hii ni Eid el-Hajj, hii ni Christmas, hii ni Pasaka, kwamba ukweli hii siku tunaweza.
Hii ni Christmas.
Hamna umuhimu wa hizi siku na kweli kuenjoy. Mimi bwana.
Na ni kweli lazima yake nyumbani hamna siku, sio siku zote watu wapiga pilau yani. Ile bajeti zinawekwa watu wale wavae. Ile fungu lipo na shule fungu lazima itakuwepo. Kama una kipato na kuna nani. Lakini mabadiliko ya siku ya sikukuu lazima yawepo. Sio kila siku sio sikukuu. Hilo mimi nalikataa.
Kusema ukweli, kwa hiyo kama wazazi tusijitahidi kuwafanya watoto wetu wafurahi mzee, au kwa sababu tu tunasema kila siku ni sikukuu basi kusio na umuhimu wa siku kama hizi za
Hiyo nakubaliana, lakini kwa tunaangalia na hali ya sababu mimi siwezi kulazimisha kitu ambacho sitaweza.
uwezo.
Sikukuu ni siku ambayo tofauti na siku nyingine, kwamba binadamu tunatakiwa tuikaribishe ile siku kwa furaha na tusiikaribishe kwa jaziba, kwa sababu kuna watu ambao wataifanya ile siku kwa sababu ya sikukuu, wanataka kufanya vitu vingi vya ajabu, wanywe pombe, watafute sana wanawake kwa ajili ya kufanya matendo ambayo machafu ambayo Mwenyezi Mungu pia hapendi. Sasa tunataka tuifurahie kwa ajili ya kukaa nyumbani, tuandae vyakula vizuri ambavyo viko tofauti na siku nyingine, kwa sababu ile ni sikukuu, hazifanani na siku zingine. Tukae nyumbani, tusherehekee na familia zetu vizuri, tuandalie watoto zetu vyakula vizuri na mavazi pia yawe mazuri, lakini tusifanye vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hapendi.
Swala la kwanza ni kumkumbuka Mungu. Twende kanisani, kama ni Waislamu twende msikitini, na pili tukae pamoja na familia. Unajua kuna kufurahia, lakini kuna kufurahia kupita kiasi. Hasa kama unafurahia kupita kiasi, hiyo haitakiwi. Kuna kufurahia kwamba unaenjoy uko na familia, uko na ndugu, uko na marafiki, lakini usizidishe kiwango. Kama hivyo usilewe sana, usifanye vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo amekupa ule uhai wa kuwepo kipindi hicho. Anaweza kaamua muda wote kwamba bana, wewe ndo imefika siku yako.
Tosha.
Lakini kufurahia huko huko kunatumia pesa vile vile.
Na matumizi yanaongezeka.
Kunatumia pesa, lakini usizidi kiwango.
Yeah.
Niliona mtu anapanga kreti, yani anaweka kimo changu anasimama, zinakuja zinapangwa pale. Alafu anaweka round wenzie.
Kunywa kuziisha hizi jamani.
Mradi ajenge heshima ba. Labda anataka kufanya kama fulani alivyofanya.
Heshima za baa zinasaidia nini maishani jamani?
Kunywa ni kunywa tu, vibaya kumpiga mtu, tunajenga heshima ba.
Au anamwambia kunywa na kunywa, alafu nakupiga nikulipe.
Bibi bwana. Kunywa nikupige na nakulipa.
Nakulipa. Nakulipa.
Tufanye nini sasa? Tumeongelea mada na ndio tunaelekea mwisho wa mwaka, sikukuu zinakuja. Mnawaambia nini Watanzania suluhisho? Tufanyeje? Tusitumie, tutumie, ili tusifilisike Januari, au tutumie tutatafuta tuja. Mungu anajua huko mwakani tutajua wenyewe.
Mimi kwa upande wangu mimi ninavyoona bwana, kama mtu anataka kutumia, tumia, ila usizidi kiasi. Yaani mpaka kupitiliza. Yaani mpaka sasa kamkera mwenzio au sio bwana, au wewe mwenyewe kwanza ukajeka matatizoni yani.
Mimi nafikiri ni sisi wenyewe kujipanga kwamba sawa, sikukuu iwepo kama sikukuu. Kwa hiyo ni kupanga kwamba lazima kama ni chakula kibadilike.